Kabombe under 20 wa kudumu, hatimaye na wewe umetafuta kuwa sehemu ya historia kuwashuhudia Young Africans kama itatokea wakaenda fainali.
Kabisa, lilikuwa ni jambo ambalo kila Mtanzania analitamani. Ni vile tu nchi nzima haiwezi kuhamia hapa, lakini kama kungekuwa kuna namna yoyote na usafiri upo kwamba Watanzania wanaotaka kwenda, nchi yetu kwa kweli ingeingia kwenye hali ya mdororo wa kiuchumi, maana nguvu kazi kubwa ingehamia Afrika Kusini, kwa sababu kila mtu anatamani kuwepo, kila mtu anatamani kuona ina changa kufika nusu fainali. Nyingine nawaachia Mungu, akipoteza vyote atakavyo, lakini tayari Yanga ameshaandika historia kwenye michuano hii tangu ilivyoanza mwaka 2004 mpaka sasa kufika nusu fainali kwa klabu kutoka Tanzania sio jambo dogo.
Sasa namna unavyotazama binafsi mchezo huu, umesafiri kwenye michezo mbalimbali ambayo imehusisha wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu wako una utafsiri namna gani?
Huu ni mchezo wa wachezaji. Yani huu mchezo sio wa mashabiki, huu mchezo sio wa viongozi, huu mchezo ni wa wachezaji. Kwa nini mchezo wa wachezaji? Ni mchezo wa wachezaji kwa sababu ni mchezo ambao si tu unaenda kuweka historia kwa Yanga, inakwenda kuweka historia pia kwa wachezaji. Kwa ile value ya mchezaji inaongezeka. Unapotakiwa na lazima ajue anamsajili mchezaji kutoka kwenye klabu ambayo hiyo klabu yeye kaifikisha mahala fulani. Kwa hiyo CV yake na yeye pia inaongezeka. Yaani kwamba bwana mchezaji fulani, hujawahi kusiona watu wanashindanisha fulani na fulani, wanakuambia yule hajawahi kushinda kombe la dunia, huyu hajawahi kuchukua sijui hiki, huyu hajawahi kuchukua sijui AFCON, huyu mchezaji mzuri lakini hajashinda hiki. Yaani huwa kunakuwa na hiyo. Sasa unapokuwa sehemu ya mafanikio ya timu, na wewe CV yako pia inaongezeka, hata bei yako ya kununuliwa na kuuzwa pia inakuwa kubwa kwa sababu ya level ya mashindano ambayo ulifikia. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli kiasi kikubwa ni mechi ya wachezaji. Yaani inawezekana Watanzania wote tunatamani Yanga iende finali, lakini believe me, kiwango ambacho wachezaji wanatamani kwenda finali ni kikubwa kuliko cha mashabiki.
Inaweza ikawa kusema mashabiki wanaumia zaidi hii.
Unajua kuumia ni kwenye kupoteza, lakini kwenye kushinda wachezaji, na hata ukizungumza na moja moja, bwana vipi, anakuambia bwana yatokee tu mambo ya mpira, lakini sisi
Taarifa hizi ambazo zimetoka zikisambaa Afrika Kusini lakini pia mpaka Tanzania na namna walichokifanya. Kwangu mimi naamini pengine inawezekana ikawa mind game. Inaweza kuwabadilisha Yanga Afrika kweli?
Sio kama. Lakini walichokosa kwamba kwa level waliofikia Simba na Yanga na kwa miaka ambayo wamekuwepo kwenye games, yani ni vitu ambavyo kwa kweli kwa Simba dogo mno. Nadhani wangetafuta mbinu nyingine na sababu imetokea habari hii, baadaye inakanushwa, inakuja habari nyingine, kwa sababu ndani ya siku moja unaambiwa hiyo timu imeahidiwa bilioni, siku hiyo hiyo wachezaji wamegoma posho. Sasa posho vipi wakati kuna bilioni? Koko wewe mwenyewe unatumia tu akili yako kugundua tu. Sasa fikiria kama sisi tunaona kabisa hapa ni agenda set tu ya mind game. Kwa mtu kama Nabi ameshafanya nchi nyingi Afrika, vipi kwa wachezaji ambao wameshacheza nchi kadhaa za Afrika? Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli wanasema wanajitekenya na kucheka wenyewe.
Haiwezi kubadilisha chochote.
Hakuna, wala sio kitu cha mimi wangesema hawaji uwanjani. Bana wachezaji wamesema kesho hawachezi. Hapo kidogo ningeanza kushtuka. Hawachezi tena, yani angalau ufanye mazoezi ya bwana. Afrika Kusini viwanja vya mazoezi ni vingi. Hapo alipofikia hapo mimi nimepaona kuna viwanja 8, hoteli moja.
Wanaweza walipo
Kwa hiyo ni mind.
Na pengine performance ya Marumo wakati ukiwa nyumbani Dar es Salaam inawezekana ikatafsiri uwezo wa kufanya comeback kwa Yanga Afrika.
Mimi nimeona michezo yao mitatu. Nimeona mechi zao mbili na Pyramids na nimeona ule uzuri ni uwanjani kabisa, naangalia ni timu nzuri kwa maana ya wamejiorganize, yani ni timu kwa maana wanacheza vizuri sana na kwa kweli wanapambana. Bahati mbaya yao tu ni kwamba wanacheza na Yanga, hiyo ndio bahati mbaya. Yani unakutana na timu waweza kujilinda, yani Yanga wakiamua wajilinde, kama uliona game ambao walicheza na Rivers kule Uyo, unajua kwamba Yanga wakiamua kuweka ukuta inakuwaje. Lakini mbaya zaidi wanakutana ambao wakiamua kufunga watapata goli kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo ndio bahati mbaya ya mabwana. Kwa hiyo Ni timu nzuri, wanacheza vizuri, bahati mbaya wanacheza na Yanga, ni hilo.
Kwa nafikiri wao ndio wana kazi kubwa kuliko Yanga Afrika wala.
Yanga wana magoli mawili. Sasa huwezi kusema Yanga ana kazi kubwa automatically, hata kama wao watashinda, lakini kabla ya mechi huwezi kusema Yanga ndo ana kazi kubwa.
Maanake wale kusawazisha magoli ya Dar es Salaam.
Nimeona mahali watu wanasema hawajawahi kupoteza hapa, hawajawahi kumaliza bila kufunga hapa. Wasisahau mechi ya kule Nigeria. Pale hakutoka mtu yoyote pale. Hadi Wydad alifungwa. Yanga kashinda 2-0. Lakini angalia performance ya Yanga kwenye mechi za away. Fuatilia na Al Hilal japo alitolewa, lakini angalia performance wise, fuatilia walivyocheza na Monastir. Ni vile walifungwa yale magoli mawili haraka haraka, lakini uliona kwamba wenyewe ndio walidominate mpira. Fuatilia walivyocheza na wale wa Mali, fuatilia walivyocheza na Rivers. Unaona kabisa mabwana wakiwa away Yanga. Nadhani sijajua, sina uhakika, lakini Yanga ile pressure ya mashabiki wao sometimes pengine inawaingia, lakini wakiwa away wanacheza vizuri sana. Sasa cheza vizuri alafu mchezo wa kwenda finali, mechi itakuwa nzuri. Sema sasa wale ni wenyeji na wenyewe watapambana kwa kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanatetea na nini, heshima kwa nchi yao, lakini heshima pia kwa rais wa CAF Motsepe kwa sababu anatoka huku kwao. Kwa hiyo watapambania hilo pengine, lakini wameshajua kwenye ligi mambo yao magumu, pengine hii ndio sehemu pekee. Wana vitu vingi vinavyosababisha na wao wafanye vizuri. Bahati mbaya yao wanakutana na Yanga, ni hilo tu.
Unaweza kutafsiri kama mwaka fulani bora zaidi ya miaka yote ya Yanga Afrika?
Yes, kwa sababu kwa historia ya Yanga nusu finali hii ni ya kwanza kwenye michuano ya Afrika. Yes, tangu kombe la washindi, tangu na hivyo, lakini kwa kuweka mambo sawa, kwa kuweka kwa rekodi nzuri.
Tuambie hapo.
Sasa hapa nakuja kwenye vitu vyangu sasa. Hapo nilikuwa nakujibu maswali yako. Sasa nikupe vitu vyangu mimi.
Sawa sawa.
Kwa Yanga huu ni mchezo wa tano kucheza Afrika Kusini.
Watano.
Huu ni mchezo wa tano.
Kwa hiyo kwenye taifa
Mwaka 94 walicheza hapa, wakacheza 95, wakacheza 98, wakacheza 2001. Walicheza michezo minne. Huu ni watano. Katika hiyo minne walishinda mmoja. Walishinda dhidi ya Valley Professional. Na ilikuwa mwaka 95 ndio mwaka ambao walienda kucheza mpaka robo finali. Wakatolewa na Blackpool ya Zimbabwe kwenye robo finali, kumradhi, kombe la washindi. Umeelewa vizuri bwana? Kwa washacheza na Val Professional, wamecheza na Moroka Swallows, wamecheza na Manning Rangers 98, wameshacheza na Mamelodi Sundowns. Hapa matokeo yalikuwa ni 3-2, Mamelodi alifunga magoli matatu, Yanga mawili, marudiano yakafanyika CCM Kirumba 3-3. Aggregate ikawa ni 6-5. Kwa mechi yani hakuna ambaye alikuwa anamuogopa mwenzake. Mamelodi hao tunakwambia. Sasa hiyo Yanga kweli, yani mbele kuna Azizi Anta, winga Lunyamila, winga Saidi Maulidi. Sijui umeelewa hatari hiyo. Huku nyuma yuko Almayai, yuko Mahadhi Mandieta ndo anamiliki dimba la kati. Ilikuwa Yanga kweli. Ndio maana unaona kwamba hata idadi ya magoli kwenye mchezo mmoja, mchezo wa kwanza magoli matano, mchezo wa pili magoli sita. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho ya Yanga kuja huko. Lakini na Moroka Swallows walipoteza mwaka 94, mwaka 95 walishinda dhidi ya Val Professional. Mwaka 98 walipoteza kwa Manning Rangers 4-0, na hiyo kwa Mamelodi walipoteza 3-2. Kwa hiyo hii ni mara yao ya tano. Kwa hiyo watu wajue Yanga huko wanataka kusawazisha, kuweka mambo sawa, kwa sababu anadaiwa daiwa na madeni madeni kidogo na watu wa Afrika Kusini, kwa hiyo anataka kuyapunguza pengine, kwa hiyo watu wajue, maana kuna watu pengine hawajui historia.
Kuweka mambo sawa.
Unajua kama mechi ya mwisho ilikuwa 2001, 2001 mpaka sasa hivi ni miaka 22. Kwa mtu mwenye miaka 21 kabla hajazaliwa ndo Yanga walicheza mara ya mwisho hapa. Sijui umeelewa vizuri. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mechi zote nilizifuatilia kuanzia 94, 95, 98 na 2001. Zote nilikuwa na yes, zote nilikuwa nazifuatilia.
Unajua Unaiona Yanga Afrika finali?
Mpira bana hauna adabu.
Ukatili wake.
Lakini yale magoli mawili ya Dar es Salaam kidogo yananipa imani.
Sawa sawa.
Wananipa imani kwamba Yanga wanaweza kucheza finali.
Shukrani sana Pascal Kabombe.
Asante sana.